Tuko na Kokodo Band, wametoka kufanya maajabu kama kawaida yao stejini. Hongereni sana. Mmeshiriki matamasha mengi. Hili ni tamasha kwa mara ya pili linafanyika, Karibu Music Festival. Mnalionaje kulinganisha na Sauti za Busara, kwa sababu tulikuwa pamoja na Zifu? Mnaweza mkasema nini kuhusu Karibu Music Festival? Nelly.
Kuhusu Karibu Music Festival, kusema kweli ile ya mwaka jana na mwaka huu kuna vitu vikubwa sana vimeweza kuongezeka, nikimaanisha kwamba ule mpangilio wa vikundi vikubwa kutoka nje, tumeona mwaka huu kwamba wameweza kutuletea vikundi vikubwa ambavyo kama Papa Wemba na wengineo. Pia nikisema kuweza kutofautisha kati ya Karibu na Sauti za Busara na Zifu, kiukweli tunafurahi kwanza ile tamasha lipo Dar es Salaam, lipo nyumbani. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukatofautisha. Pia tunaona kwamba wanajaribu kutuletea wasanii wakubwa wa kimataifa.
Mimi ni mara ya tatu kuwashuhudia stejini, lakini kila mnapokwenda, hasa mkipiga Shomari na Masawe, hakuna atakayekaa. Mnafikiri ni kwa nini?
Cha kwanza mziki uko tofauti, alafu cha pili tunapiga raza ambazo watu wanazitaka, na ndo kitu ambacho tunachofanya. Tunafanya kile kitu ambacho mashabiki wetu wanapenda. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wakisikiaga hizo nyimbo na wameshazisikia kwenye maredio, kwa hiyo wanakuwa wanahamasika zaidi kushangilia na kucheza, na ujumbe wake ni mzuri, haupo katika kupotosha jamii. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wanapenda sana, ndio maana wanashangilia sana.
Sawa. Pengine labda ni masomo gani ambayo mmepata mwaka jana na mwaka huu ambayo yatawakuza kisanii?
Masomo ni mengi, tumesoma masomo tofauti tofauti ikiwemo music theory kwa tukisemea kwenye upande wa taaluma, lakini pia tumepata experience kwa kushiriki matamasha mengi ukiacha hayo uliyoyataja, na baadhi ya watu wa Kokodo walikuwa Italy kwenye tamasha la Expo, tamasha kubwa kabisa Kenya. Kwa hiyo hiyo imetufanya tuongezeke, yani uwezo uongezeke wa kimziki na vitu vingine, hata mind imekuwa.
Sasa naona wengi wenu ni vijana ambao ni wa umri mmoja. Kuna kuwaje? Mnamudu vipi ile misuguano midogo midogo ya hapa na pale, na mwisho wa siku inabidi mpande na mfanye mambo? Mnamudu vipi?
Yeah, naweza nikasema kikubwa ni upendo, tunapendana na tunaheshimiana.
Spirit.
Naona, yeah, spirit. Yaani kikubwa ni kupendana, naona. Ndio iko ndicho kitu ambacho kinatuongoza katika kufanya kazi.
Kwa sababu wakati tunaanzisha ile kundi pia tulianza kuchunguzana kitabia, unaelewa, ingawa ni swala gumu sana lakini kwamba tuliweza kufanya research ya kwamba kuangalia huyu akiwa katika Kokodo anaweza kawa rangi yetu. Hivyo ni vitu ambavyo vilichangia, kwa sababu wote kwa pamoja tunataka kufika malengo ya mbali sana, kwa sababu tayari tuna malengo, tunafanya muziki kwa malengo. Kwa hiyo changamoto zinapokuja tunaweza tukazikinga kifua, kwa sababu tayari sisi ni familia, kwa sababu iwapo ana matatizo mimi ni rahisi kumsaidia. Kwa hiyo tukiwa katika bendi tukisuguana, ikitokea tatizo tunasaidiana kama ndugu, mtu na kaka yake, sio rafiki tena au sio mwanamuziki mwenzake, yani ndugu kabisa wa damu. Kwa hiyo changamoto tunaziepuka kutokana na hivyo pia.
Sasa mna ujumbe gani kwa bendi nyingine ambazo zinakuja miaka miwili zinafanya vizuri, watatu na wanne hazipo? Ujumbe upi mnawapa?
Changamoto ya kwanza, bendi kwa nini zinakufa? Ni kipato. Kipato. Sisi kama Kokodo tumeunda formula tofauti jinsi ya kuweza kuwezeshana na kuweza kujengana uwezo katika masuala mazima ya kipato. Na ndio maana tumeruhusu kila mtu aweze kufanya ujasiriamali tofauti tofauti na mziki. Kwa hiyo kila mtu anafanya vitu vyake, lakini tunakutana, tumepanga siku zetu za mazoezi. Kwa hiyo hiki ndio kinachotufanya sisi tuna sustain muda mrefu. Lakini bendi nyingine wanakuwa wakianzisha focus yao ni ule mziki tu, hawa focus nje. Sisi tunafanya kama miradi, tuna miradi ya watoto, tuna miradi mingi tunafanya, na ndio maana tuko hadi leo.
Nelly,
Somo kwa
naona mmechangamka kweli kweli.
Kingine cha kujazia kwa bendi zingine ambazo zinakuja miaka mitatu minne inayokuja, labda cha msingi ni kufahamu kile kitu ambacho unakifanya. Unaona? Yaani kwamba kitu unachokifanya kitoke kwa dhati, yani moyoni, kwamba mimi nafanya mziki kama kazi yangu. Naona sio kwamba nafanya mziki ili nifanane kama na Diamond. Ukitaka maarufu, umaarufu utajikuta unapoteza muda. Mwisho wa siku miaka miwili imepita. Naona? Unajikuta umepoteza muda.
Masawe baili baili, Masawe, Masawe baili, Masawe, Masawe baili baili, Masawe, Masawe baili, Masawe. Kamuona mtoto wa jirani anakuja na tonge, kufika kwake kaufunga mlango. Kamuona mtoto wa jirani anakuja na tonge, kufika kwake nyumbani kaufunga mlango gilili.
Masawe baili
baili, Masawe, Masawe baili, Masawe, Masawe baili baili, Masawe.